God. Sasa Yesu alipokuja akakutana na watu akakuta wanajaribu kudeal na jambo la kiroho lakini wameshindwa. Ni kama ukuje ukute kuku wa kwa mkutano wa kusolve mambo ya mwewe vile hatutakuliwa tena. Sasa ukiwa mwenye kuku unajua hata wakaya hapa siku ngapi mwewe atakuwa sasa ndio hata anachagua ile imenona. Si ni kweli? Sasa Yesu anakuja anaona how helpless people are. You can't solve these things na hizo formula zenu. Ndio mpaka wanamwambia tuliletea mpaka wanafunzi wa solve walishindwa. Akamwambia kwani nitakaa na nyinyi mpaka lini? Can't you understand? Hii si mambo ya hivyo mnafikiria. Hii tu ni Mungu anaweza ingilia juu kile mna deal nacho ni shetani. Alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Familia mumeweka vichwa pamoja, mkakaa kama kuku 14 zinajaribu kusolve kuhusu hii mwewe yenye imeanza kutuzika kwa boma tukifuatana. Mnajaribu, mnajaribu, mwishowe shetani tu anawaita kwake, anawaambia labda mkuje mjipake mafuta ya nguruwe, labda mkuje muhang mifupa ya nguruwe kwa gate, ndio awafunike proper, sasa awaingize sasa ndani zaidi. Lakini Yesu, sema Yesu, hata ile pepo ya kuvamia, ile pepo ya kuvamia, hiyo pepo ya kuvamia, hata hiyo Yesu anaijua sana. The world is in this meeting yenye Yesu alikuta kakiendelea. Kakuku zinaulizana, tufanye huyu mwewe aje? And the answer is only Jesus. Only Jesus. Kila kinatesa dunia as we speak, kinatesa White House, kinatesa State House, kinatesa China, kinatesa every corner of this world. It is just the fact that shetani alitupwa duniani na kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Dawa ni moja, si Buddha, si Mohammed, si nani. Dawa ni Yesu peke yake. He is the only one. Sema pepo lazima itoke. Pepo lazima iende. Sema pepo lazima iende. Watu wa Mungu wawe huru. Ndugu watumishi, mjiandae. Walipowafikia wale wanafunzi wengine, waliona umati mkubwa wa watu hapo, na baadhi ya walimu wa sheria walikuwa wanajadiliana nao. Mara tu ule umati wa watu ulipomuona, wote walishangaa sana, wakamkimbilia wamsalimu. Yesu akawauliza, mnajadiliana nini nao? Hapo mtu mmoja katika ule umati wa watu akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo aliyemfanya kuwa bubu. Kila mara anapomvamia humwangusha chini na kumfanya atokwe na povu kinywani, akisaga meno na kuwa mkavu mwili wote. Niliwaomba wanafunzi wako wamtoe huyo pepo, lakini hawakuweza. Yesu akawaambia, enyi kizazi kisicho na imani, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitawavumilia mpaka lini? Mleteni kwangu. Wakampeleka. Mara tu huyo pepo alipomwona Yesu, alimtia mtoto kifafa, naye mtoto akaanguka chini, akagaagaa na kutoka pofu kinywani. Yesu akamuuliza baba yake. Yesu akamuuliza baba yake huyo mtoto, amepatwa na mambo hayo tangu lini? Naye akamjibu, tangu utotoni mwake. Na mara nyingi pepo huyo amemwangusha motoni na majini ili amwangamize kabisa. Basi ikiwa waweza, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ati ikiwa waweza? Mambo yote yanawezekana kwa mtu aliye na imani. Hapo huyo baba akalia kwa sauti, naamini, lakini imani yangu haitoshi, nisaidie. Yesu alipouona umati wa watu unaongezeka upesi mbele yake, alimkemea yule pepo mchafu, pepo unayemfanya huyu mtoto kuwa bubu na kiziwi, na kuamuru, mtoke mtoto huyu, wala usimuingie tena. Hapo huyo pepo alipaaza sauti Akamwangusha huyo mtoto chini, kisha akamtoka. Mtoto alionekana kama maiti, hata wengine walisema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama. Basi Yesu alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, ni kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Naye akawaambia, pepo wa aina hii hawezi kutoka isipokuwa kwa sala, lakini pale akimaanisha ni kwa kufunga. Praise God. Na unataka, si Bible ni yako hiyo? Si it's your Bible? I want you to underline mambo kadhaa. Tuanze verse 17. Verse 17, uko hapo? Uko hapo? Hata kama Bible ni ya jirani, underline, itamsaidia. Haya, hapo kumeandikwa, nimemleta mwanangu kwako, nataka uunderline hapo, inasema ana pepo aliyemfanya kuwa bubu. Umeunderline? Eh? Haya. Uendelee hapo, inasema 18, kila mara anapomvamia humwangusha chini na kumfanya atokwe na povu kinywani. Uunderline yoyote, akisaga meno na kuwa mkavu mwili wote, mpaka hiyo 18. Haya, twende verse 20. And if you're taking notes, you can extract those expressions hapo. Niliwaambia kile kitasaidia kanisa sasa si sarakasi za watu kutembea hapa na pale wakitafuta maombi. Sasa ni watu wajue Yesu na wajue vile Yesu anafanya kazi. When you know the truth, the truth will set you free. Hizo sarakasi zitaisha. Hizo za kwenda kununua vifagio na kufanyishwa PE zitaisha ukishajua ukweli. Okay, verse 20. Underline hapo imeandikwa mara tu huyo pepo alipomuona Yesu, underline hapo pa alimtia mtoto kifafa, naye mtoto akaanguka chini, akagaagaa na kutoa povu kinywani. Underline that. Tuko pamoja? Najua leo nimekupeleka system haujazoea. Are we together? Aya. Verse 21. Amepatwa na mambo hayo tangu lini? Underline hiyo, amepatwa na mambo haya tangu lini? Twende 22. Underline hiyo 22 yote. Na mara nyingi pepo huyo amemwangusha motoni. Pepo huyo amemwangusha motoni na majini ili amwangamize kabisa. Ili amwangamize kabisa. I hope today people will pay attention, because we don't need to have a whole hour teaching this. Just has to be as brief as possible ndio usipotee. Verse 25. Nataka hapo pameandikwa, okay, alimkemea yule pepo mchafu. Kuna maneno Yesu alitumia hapo, uunderline, pepo unayemfanya huyu mtoto kuwa bubu na kiziwi, na kuamuru mtoke mtoto huyu, wala usimuingie tena. Na kuamuru umtoke na wala usimuingie tena. Haya, alafu utaunderline verse 26. Hapo huyo mtoto alipaza sauti, sorry, huyo pepo alipaza sauti. Nani alipaza sauti? Kijana alikuwa Alikuwa bubu. So sauti inatoka wapi? Haya, akamwangusha huyo mtoto chini, kisha akamtoka, akamwacha mtoto akionekana ni kama maiti. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Neno la Mungu tumekuwa tukifuatilia na sitachoka kufunza hii kwa sababu ningetamani hata kama ni mwaka mzima, ningetamani tukae pale pa kuelewa Yesu alikuja kufanya nini, turudi nyuma yake, tuanze kutembea na yeye akifanya kile ambacho alikuja kwa dunia kufanya. So neno la Mungu ambalo utasikia mwaka huu nikitaja sana ni John chapter 10 verse 7 mpaka verse 10. Nitalitaja mpaka mchoke kusikia, lakini by the time unachoka liwe limekusaidia. Nilieleza watu jana kwamba wengi ambao tulikuja kwa wokovu kupitia crusade, tulikuja kwa wokovu kupitia uinjilisti. Sana sana kile ambacho kilifanya wengi tukubali kuokoka, tulifundishwa ya kwamba na Yesu amekuja kutuokoa kutoka kwa dhambi na kutoka hapo atupatie maisha mbinguni. Lakini Yesu akaendelea kujieleza. Wakati unaingia ndani ya wokovu unaanza kuelewa haitoshi kuokoka. Na Paulo jana tukasoma kwa Waefeso mlango wa 6 akisema kwamba na ukiisha kusimama, akimaanisha wakati umekwisha simama katika kuokoka, sasa haitoshi. Akasema zaidi ya kusimama katika wokovu, anza sasa kufuatilia vita ya kiroho. Yesu akawa amesema katika John chapter 10 verse 7, akasema aliyenitangulia ni mwizi, aliyetangulia, waliotangulia walikuja kuiba. Akasema kwa 1 John chapter 3 verse 8, akasema ya kwamba wale ambao hutenda uovu wao huwa wanafanya kazi ya baba yao Shetani. Wao huwa wamekuja kwa sababu wametumwa, wamepewa uwezo na Shetani kumfanyia kazi fulani. Maana huyo Shetani alikuja kwa hii dunia, John chapter 10 verse 10, kuiba, kuua na kuharibu. Ole wenu nyinyi mkaao duniani, maana huyo Shetani amekwisha tupwa huko chini, hayuko tena katika kutawala mbinguni, ametupwa huko chini. Na kwa sababu ako katikati yenu, anajulikana kwa mambo matatu. Anajulikana kwa kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo wale ambao unaona wakiiba na wakiharibu, wale ambao unaona wameingia kwa maisha yenu wakiwa na jambo la kuharibu, wao wanaifanya kazi ya huyu shetani. Yesu akasema 1 John 3:8 part B, akasema na ndio maana mwana wa mtu amekuja ndio aharibu hiyo kazi ya shetani. Praise the living God. Akasema tena these two verses zimeingiana, hiyo 1 John 3:8 na John 10:10. Ndiye akasema mwizi alikuja kuiba, kuua na kuharibu, lakini mimi nimekuja sio tu kuwaokoa, sijakuja tu ndio tuokoke, sijakuja tu ndio twende mbinguni, nimekuja ndio zaidi ya kwenda mbinguni, kile kilifanya Mungu atuweke duniani tutaweza kukifanya. Na ninajua kile kimefanya mshindwe kufanya kile Mungu aliwaweka kwa dunia kufanya. Mlikwisha vamiwa na huyu mwizi, na mahali popote alikuja pamoja na wale ambao wanamtumikia, walikuja kuiba, kuua na kuharibu. Na kwa sababu wameiba na wameua na wameharibu, ndio nimekuja nyuma yao. Kule waliharibu ninakuja nikitengeneza. Kule waliua ninakuja nikiweka uhai. Kule waliangamiza ninakuja nikifufua tena. Natangaza siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Kule shetani alipitia kwa maisha yenu akaingia akaua na akaharibu, Yesu amekuja akitengeneza, akitengeneza, akitengeneza. Kwa sababu zaidi ya kwenda mbinguni kuna maisha duniani Mungu angetaka tumtukuze. Kuna maisha ambayo Mungu alitaka tu experience tukiwa hapa ulimwenguni. Ndio maana Yesu akaja. Tumeelewana mpaka hapo? Praise the living God. Sema Yesu hakuja ndio twende mbinguni pekee. Alikuja ndio hapa duniani ni experience Mungu, ni experience maisha.
Ambayo Mungu alikusudia. Praise the living God. Hallelujah. Nimeeleweka mpaka hapo? Sasa siku moja Yesu akawa anakuja, na Biblia imeandikwa in a very deep revelation. Kila neno liko mahali pake, kila neno liko mahali pake. So there is an expression there ambayo inasema when they came to the other disciples, they saw a large crowd around them and the teachers of the law arguing with them. As soon as all the people saw Jesus, they were overwhelmed with wonder and ran to greet him. So inawekwa picha ya jambo ambalo lilikuwa nisikizeni, jambo ambalo lilikuwa linasumbua watu bila Yesu kuwa hapo. Kuna mambo yanakusumbua lakini yanasumbuaga only until Yesu aingie hapo. Shika kwa haraka. Kuna mambo husumbua binadamu, yanaweza sumbua familia, hata familia isumbuke hata 20 years. Mtumie pesa, mtumie muende kwa macounselors, mtafute njia zote. Munabishana katika kutafuta solution ya jambo, lakini hakunaga hiyo solution katikati ya watu. James, umeshika? Umenielewa? I've told you every word in scripture is right where it is supposed to be. So imeanza kwa kusema hivi. Okay, si wewe hiyo kapart hata ukitaka kusoma unaweza karuka juu akana ufunuo kwako. Lakini imesema hivi, si angeanza kusema na Yesu akaambia huyu mzee mwenye alikuwa na mtoto ako na pepo. Imeanza hivi, watu walikuwa wanabishana. In the process ya kubishana, kwa katikati ya wenye wanabishana kulikuwa na walimu wa neno, na walikuwa wameshindwa na jambo, sababu kile ambacho kilikuwa kinawasumbua kilikuwa kimezidi ufahamu wa maneno. These were the wisest men of their time according to religion. Hawa ndio walikuwa wanajua shida zote na zinasolviwa aje. Na walikuwa wameinuliwa kwa society sana, kwa sababu walikuwa watu wa kukimbiliwa wapeane majibu. That is why imeanza hapo ikasema, na kukawa na watu ambao walikuwa wanabishana bishana. Na wakati ambapo Yesu alikuja, wakakuwa excited, wakamkimbilia kumsalimia. Akawauliza, what are you arguing about? Sasa ndio wakamwambia, tumekuwa tukiargue kuhusu mzee ako hapa katikati yetu ambaye ako na mtoto ambaye ako na pepo. Sasa katika kujadiliana kwetu, we are still confused. We don't have an answer. A family can gather. Hata muite wenzenu walio Marekani mujaribu kusolve shida iko nyumbani, lakini mnajaribu inashindikana juu mna deal na jambo la kiroho. You are dealing with something only Jesus can solve. Na Yesu akasema kile naweza ongeza maneno hapa tu for the sake ya kuelewa. Yesu angewaambia hivi, awaambie, unajua mumekosa answer kwa nini? Hiyo mambo mnasumbuana nayo haijatokana na kitu kingine. Huyu mwizi alikuja katikati yenu kuiba, kuua na kuharibu. Dawa yake pekee ni mimi, sio nyinyi. Unajua kujitoa pepo ni kazi ngumu sana. Mnaweza iitia mikutano ya kijiji. Unajua sasa mkianza kuniangalia hivi ninaanza kushangaa, kwani hii mambo naongea ninakuwa nimetumwa kwa hawa ama ni wengine? Nani anasikia nimetumwa kwake? Praise God. Kulikuwa na mtu ambaye Pastor Daniel alituhubiria 2 weeks ago. Alikuwa kwa eneo linaitwa eneo la Wagerasi. Kulikuwa ni eneo lilikuwa na miji 10 ambayo imefuatana pamoja, na wakawa wanasumbuliwa na mtu mmoja ambaye alifanya hiyo njia hata iwezi pitika kwenda kwa beach. Huyu mtu sababu ilikuwa ni karibu na bahari. Neno linasema wakajadiliana jadiliana, wakaona huyu mtu kile wanaweza fanya ni wamfunge minyororo. Wakifunga minyororo anakata. Kufunga Kila chochote wanamfanyia ambacho wanajua mtu anaweza fanyiwa kusitiriwa, wakajaribu kikakataa. Wakajaribu kila kitu kikakataa. Wakaamua sasa waende wamuweke kwa makaburi. Sasa wakasahau kwa huko kwa makaburi ndio njia ya kwenda baharini, sasa ipitiki. Utakuja tu, najua uko misituni, lakini utakuja tu. Amka, pokea ufunuo. Nataka uone picha ya kushindwa kwa mwanadamu kudeal na mambo ya kiroho bila Yesu. Kushindwa kudeal na mambo ya kiroho bila Yesu. Na wakati ambapo unaanza kupokea msaada wa Yesu, how things change. So Yesu anavuka bahari, anakuja hiyo area, anakuja anakutana na huyu jamaa. Jamaa anatokea kumtisha tu vile anatishaga watu. But wakati anakuja, jamaa hajui huyu ni yeye ametumwa na Mungu kuja kusolve haya mambo yote ya mapepo kusumbua watu. Naongea Yesu ambaye ni solution ya kile kimekutesa wewe. Ni solution ya kile kimekusumbua wewe. Sasa akaja akakutana na watu wameshindwa kusolve, mpaka wameanza kubishana. Imekuwa ni mkutano wa kijiji, watu wameshindwa kusolve shida ya mzee mmoja. Ako na mtoto ambaye huyu mtoto hakuna njia hawajajaribu kutumia kumsaidia. Sasa neno linasema, na ndio nimekwambia uunderline mambo fulani. Number one, kama unaandika points hizo ungekuwa uliziandika. Number one, hiyo verse 17 part B, but nisome yote. Hapo mtu mmoja katika ule umati wa watu akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo anayemfanya kuwa bubu. Shetani hufanya kazi kwa binadamu kwa njia hii. Hakija uanza kuwafanya watu wafanye mambo. Ulikuja na amen leo? Kama uko nayo kwa bag, wewe itoe. Ni ya wakati kama huu. Karisu uko na yako ama umeacha kwa nduthi? Praise God. Ikae hapo, isirudi chini. Ndio nijue tunapeleka. Naongeaga lugha ya ile lugha kabisa ile sasa hii yenye hakuna mtu atapitwa. Praise God. Sasa neno linasema huyu mwanaume akasema hivi. Kwanza let me read it in English, that verse in English. A man in the crowd answered, Teacher, I brought you my son who is possessed by a spirit that has robbed him of speech. Anafaa kuwa anaongea, lakini huyu pepo amemuibia kuongea. Anafaa kuwa anaongea, lakini huyu pepo amemuibia kuongea. Naongelesha watu hapa ambao wewe hujaibiwa kuongea, lakini uko hapa umeibiwa kuolewa. Umeibiwa desturi ya kawaida ya kijana kuoa. Umeibiwa uwezo wa kujitegemea na kujisaidia kwa mambo ya kawaida ya dunia. Inakuwaga ni kazi ya pepo. Uliza mwenzako, yako imekuibia nini? Haya, imekuibia nini? Tulisema mwizi huja. Ha? Ha? Shetani hayo mambo matatu ndiye anafanyaga tu kwa maisha ya binadamu. Anakuaga tu kazi yake, amebeba bag, amebeba panga na amebeba kijiko. Amebeba kamoto. Acha tuachane na kijiko, kamoto. Bag ni ya kufanya nini? Kuweka kile. Panga ni ya na moto kuangamiza, kuharibu kabisa, kuhakikisha hii kitu haitakuwa tena. Na kupeleka tu pole pole. So Yesu, huyu mzee anaambia Yesu, anamwambia, my son could be speaking today, but he is afflicted by a spirit that has robbed him. Kama uko hapa leo umeibiwa kitu na shetani, anza kuchemka in the spirit na hasira. Anza kuchemka ukijua kwamba kinafaa kuwa chako lakini kikaibiwa. Na jina robbed inamaanisha ni nguvu zimetumika. Nguvu zimetumika. Robbery.
Ni nguvu zimetumika. Shetani akatumia nguvu zake kukuibia. So kijana akawa hawezi ongea kwa sababu pepo ambaye alikuwa assigned kwake na shetani alikuwa anamuibia kuongea. Koo ilikuwa, mdomo ulikuwa, ulimi ulikuwa, lakini alikuwa na pepo ameiba uwezo wa kuongea. Kuna watu tuko hapa leo, naongea kama ni Sunday. Kuna watu tuko hapa leo ambao tumeibiwa uwezo na shetani. Tumeibiwa jambo na shetani, lakini kuna Yesu, kuna Yesu. Hatujaambiwa hiyo siku alipitia hapo ilikuwa Sunday ama ilikuwa ya ibada. Ilikuwa ni siku ya kawaida Mongetho, pale kwa Mongetho ya area yao, wakiwa wanaongea kuhusu hii story ya kijana wameshindwa kusolve. Praise God. Sema chochote shetani ameiba kwa maisha yangu, Yesu ndiye dawa. Umenielewa sasa? Namba 2, nimekwambia uunderline mambo kadhaa. Ukienda chini, kila mara anapomvamia, you mark that. Kila wakati anapomvamia. Praise God. Ninaeleweka? Unajua watu wengi huwa unajiona ni kama uliumbwa vibaya. Haukuumbwa vibaya. Ni kile shetani tu ameiba. The day you understand these things, you'll be very happy. Haukuwa hujaumbwa vibaya. Ni kile tu kimeibiwa. Ni kile tu kimeibiwa. Wengine ni V8 yenye imeibiwa funguo, haiwezi guruma. Wengine ndio ni Vitz, lakini Vitz haina engine, iliibiwa. Tumepatana? So number 2 akasema hivi, kila mara anapomvamia. So inaongea kuhusu jinsi shetani uaccess maisha ya mtu. Anaongea kuhusu attack. Well, how do I make you understand this now? Kuna pepo mwenye uishi ndani ya mtu tu. Kuna pepo wa kuvamia. Pepo wa kuvamia ni anakuwa ametime wakati, a certain time, a certain season, wakati malango yamefunguka, pepo anavamia. Yule pepo alikuwa anamaliza vitu vya Job, hakuwa siku zote, aliomba ruhusa akavamia. Kuna watu mko hapa mumevamiwa, na after kuvamiwa tayari mavamizi yameanza kutake effect kwa maisha yako. Ukivamiwa, mtu akivamia kwako anataka kukusubdue, lazima akufunge kwa njia fulani ndio aweze kufanya kazi zake za uovu. Is point number 2 understood? Inaongea kuhusu, so ni Yesu anaeleza, anatufunza mambo deep sana hapa. Sema huyu mtu akasema, na wakati wowote huyo pepo anapovamia. Kwa hivyo kuna wakati kijana ako sawa, si siku zote ako kwa moto, si siku zote ako kwa maji, lakini huyu pepo amedesign calendar. Tumeelewana mpaka hapo? So neno la Mungu linasema hivi wakati wowote huyu pepo anapovamia mtoto wangu, anaanza kumanifest tabia fulani. Kwa hivyo kuna wakati huyu pepo hajamvamia kijana yangu anakuaga sawa, lakini naitiwa yeye akiwa shule, naambiwa kujia kijana yako hapa, ameshaingia kwa jiko ya shule, kuja ukimbize hospitali, kwa sababu wakati huo kijana amevamiwa. Tumepatana? Nikiongea hivi unielewe, uanze kutafuta kwa maisha yako, ili jambo hutokea wakati fulani fulani, hili jambo hutokea wakati fulani fulani. Praise the living God. Linakuwaga ni jambo gani hili? Ulikuwa sawa, ulikuwa maisha ilikuwa inaendelea vizuri, all of a sudden unavamiwa. Praise God. Sasa Yesu alipokuja akakutana na watu akakuta wanajaribu kudeal na jambo la kiroho, lakini wameshindwa. Ni kama ukuje ukute kuku wa kwa mkutano wa kusolve mambo ya mwewe, vile hatutakuliwa tena. Sasa ukiwa mwenye kuku unajua hata wakaya hapa siku ngapi.
Mwewe atakuwa sasa ndio hata anachagua ile imenona. Si ni kweli? Sasa Yesu anakuja anaona how helpless people are. You can't solve these things na hizo formula zenu. Ndio mpaka wanamwambia tuliletea mpaka wanafunzi wa solve. Walishindwa. Akamwambia kwani nitakaa na nyinyi mpaka lini? Can't you understand? Hii si mambo ya hivyo mnafikiria. Hii tu ni Mungu anaweza ingilia juu. Kile mna deal nacho ni shetani. Alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Familia mumeweka vichwa pamoja, mkakaa kama kuku 14 zinajaribu kusolve kuhusu hii mwewe yenye imeanza kutuzika kwa boma, tukifuatana. Mnajaribu, mnajaribu, mwishowe shetani tu anawaita kwake, anawaambia labda mkuje mjipake mafuta ya nguruwe, labda mkuje muhang mifupa ya nguruwe kwa gate, ndio awafunike proper, sasa awaingize sasa ndani zaidi. Lakini Yesu, sema Yesu, hata ile pepo ya kuvamia, ile pepo ya kuvamia, hiyo pepo ya kuvamia, hata hiyo Yesu anaijua sana. Alingoja tu ielezwe. Yesu tu alingoja ielezwe. Alikuwa anataka watu wajue ni nini kinasumbuaga. So ya kwanza imesemekana hii pepo inafanyaga nini? Ama hata hukuandika, ni story tu unasikiza. Ya kwanza amesema kwanza inafanya nini? It has robbed. Ikimvamia huwa inamuibia kuongea. Imemuibia uwezo wa kuongea. Imemuibia uwezo. So anytime demons attack your life, zinaiba uwezo wa jambo fulani. Ndio umejaribu mtihani specific. Everything else you are a genius, but ile mtihani inafaa ikutoe hapo university, hiyo shetani anashika hivi, anakataa na huo uwezo wa kupita hapo. So unaishi hapo katika jambo moja tu, mengine yote, lakini huu uwezo moja shetani anakamata. Ya pili, verse 8, ni hiyo kuhusu kuvamia. Twende ya tatu. Sema kila mara anapomvamia humwangusha chini na kumfanya atokwe na pofu kinywani, akisaga meno na kuwa mkavu mwili wote. Shetani anatumia mapepo kumanipulate mwili wa mwanadamu. I taught this when we were talking about magonjwa. Hapa ndipo magonjwa huingilia. Hii pepo iko na uwezo wa kufanya mtu atoe pofu. Iko na uwezo wa kufanya mtu akauke. Iko na uwezo wa kufanya, so ni nini ingine ifanye? Nikiwaambia kansa ni mapepo. Ni mapepo. This story ya Mark. Neno linasema babake akaeleza Yesu. Akamwambia kila wakati anapovamiwa tu na huyo pepo, immediately anaangushwa chini. Anaanza kutoa povu. Are you together? Mwili wake unakaushwa. So huyu pepo ambaye specifically alikuwa ana affect huyu mtoto, this is not a small demon. The disciples tried to cast him out, wakashindwa. Tumeelewana? The disciples tried to cast this demon out, wakashindwa. The other demons wangetoa. But this one, mpaka wanafunzi walirudi kuuliza Yesu, na mbona hii na tunatoaga zingine, mbona hii imekataa? Mbia hii si ya maombi tu. This is a very specific spirit na kazi yake ni kuafflict mwili, na hii inahitaji kufunga. Tumeelewana? Aki mambo nawaambiaga ikajaangukia masikio ya watu wanapenda maombi. Si tu kutafuta miujiza, kupenda maombi. Tunaweza okoa generation. Praise the living God. Sasa yule dada ameonyeshwa kile kinafanyikaga kwa ibada za kishetani. Kazi yao ni kufungua kuzimu. Neno limesema katika Revelation chapter 9 kuanzia verse 1. Sikuwa nataka Apollyon, nilikuwa nataka hiyo ya kwanza. Nyota ikatoka mbinguni ikaanguka, yani malaika walioanguka, fallen angels. Mmoja wao akawa ako na uwezo wa kufungua kuzimu. Na katika kufungua kwake kuzimu kukawa kunatoka moshi, kama vile tu ulikuwa unaona katika hilo jengo kunatoka moshi.
Na katika ule moshi ukitoka unageuka nzige, wale nzige baadaye wanageuka kuwa kama scorpion. Wakapewa uwezo wa kudhuru watu. Actually hapo chini inasema wakapewa uwezo wa kuua theluthi moja ya binadamu duniani. So when you see the world struggling with a disease that no scientist can figure out what to do with it, these are spiritual issues. Ukiona the entire world with all the science, no one has figured it out. Mwenye kampuni ya hii Apple, Macintosh, hiyo kampuni ya Apple alikuwa anaitwa nani? Steve Jobs. Just when alikuwa anaanza kufurahia ile kazi amefanya kujenga kampuni yenye saa hii hata it's one of the biggest in the world. Just then kwenda hospitali anagundua ako na kansa, na hiyo pesa yote ako nayo hakuna mahali inaweza mnunulia uponyaji. What is the world fighting? What is the world fighting? The world is in this meeting yenye Yesu alikuta kakiendelea. Kakuku zinaulizana, tufanye huyu mwewe aje? And the answer is only Jesus. Only Jesus. Kila kinatesa dunia as we speak, kinatesa White House, kinatesa State House, kinatesa China, kinatesa every corner of this world. It is just the fact that shetani alitupwa duniani na kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Dawa ni moja, si Buddha, si Mohammed, si nani. Dawa ni Yesu peke yake. He is the only one mwenye anajua cha kufanya. Ndio hiyo kitu alikuwa anaonyesha hapa kwa Mark. No one else knows what to do with these things. No one else. Any pastor casting out demons today, only through Jesus. Any other means ni uongo, ni sarakasi, haiwezi work. Maroho yanatoka kuzimu, yanakuja kufanya hii kazi unaona yakifanya kwa huyu kijana, yanakuja kuingia binadamu, yanakuja kutawala mwili wa mwanadamu, yanakuja kuiba utukufu uliowekwa na Mungu ndani ya mwanadamu, yanakuja kuiba uwezo uliowekwa na Mungu kwa watu. Hiyo ndio kazi ya mapepo, na ndio maana ministry ya deliverance imepingwa sana, lakini tutaipeleka every corner of the world. Kwa jina la Yesu tutaipeleka every corner of the world. Prepare yourself for it. Prepare yourself for it. Hata kama hujui Kizungu, enda pepo haihitaji dictionary. Enda uikemee na Kimeru ya kwenu na Kikuyu ya kwenu, itajua kile unaiambia. I look forward to a time when anyone who has been in these teachings will be effective wherever they will be. Ukisimama mahali unajua na ile ni pepo. I might not be a big evangelist, but there's a demon. Wewe pepo, toka kwa jina la Yesu. Ndio alisema, kwani nyinyi watu nitakaa na nyinyi mpaka lini? Na nataka tu muwe na imani. Mkishajua imani ni hivyo. Praise God. Hii maisha aki wapendwa, mkiishi hivi mnaishi. Na wacha niongee tu kama pastor. Mkiishi hivi mnaishi, wengi hatutafika. Hii tumejiachilia kwa ukawaida wa maisha juu tumekimbia kwa kutafuta kwingi, kuhangaika kwingi, kwa masomo mingi, kutafuta pesa kwingi. Let me tell you, the challenges we are facing right now are just spiritual. Sisemi tusitafute juu tunahitaji, lakini tafuteni mkono moja, ukitafuta mkono mwingine uko vitani. Kama mtu anaweza unda kampuni alafu wakati tu anataka kusetwa kule anaacha leo ajui nani ako nayo, zaidi ya kutafuta, tafuteni Mungu. Kwa kutafuta yote, tafuteni Mungu. Praise God. Hallelujah. Ndio Sunday nikawaambia nyinyi wenye mnaota na kansa alafu unasema ha, ilikuwa tu ni ndoto. No, si ndoto. Ni roho unaambia imetumwa kutoka kuzimu ikiwa na address. Enda tafuta Onsomu. Enda tafuta fulani.
So unaonyeshwa na Mungu ndio ukemee hiyo pepo uikatae. Ndio uliona ilibidi uamke ukiomba ukikataa. Juu kuzimu saa hii wanajua time is so limited according to scripture, they are overworking. Na Yesu akasema mwenye ufanya uovu anakuwaga anatumikia baba yake shetani, wako kazi. So wanafanyishwa hiyo kazi, wanaitwa wanafanyishwa karamu za kuzimu. After hiyo wanaachiliwa, endeni makanisani mkue waimbaji, endeni makanisani mkue, endeni muolewe na wale vijana wanalelewa kanisani, ndio wakifanyika watumishi mkue mumeshamaliza huduma zao. Endeni mkazime maintercessor, hakikisha wameshikwa na magonjwa. Endeni mkatafute wale watu ambao ni wa Mungu, mbegu ya Mungu, mkiimaliza. Wacha nisiende kanisani tena. Ni wapi salama kuliko kanisani? Ni wapi umaliziwe huko nje bure? Bora we ni wa Mungu utatafutwa hata ukiwa wapi. Bora we ni wa Mungu, uko umebeba alama, umebeba alama ya Mungu. Praise God. Nimeeleweka kile nawafundisha? Na si uoga na waweka, mimi nawaambia hakuwa mgonjwa. It is not written he was a sick boy. Amevamiwa na pepo. So hii roho tumeambiwa ikavamia. After imevamia inamwangusha. After kumwangusha inamkausha. So ina take charge over his body. Ina take charge over his body. Hii kitu inakukuta State House, inakufanya hivyo. And you can't give it to the Kenyan constitution. You can't. Wakampelekea. Mara tu huyo pepo alipomuona Yesu alimtia mtoto kifafa. Nirudie tu hapo, pepo alikuwa na uwezo wa kutia kitu ndani ya mtu, kutia jambo alikuwa. Ndio niliwaambia kujiua, kujiua kwako hakuna. There is nothing like suicide in you. Hakuna. No one on earth anaweza jiua. Huwezi. Umeumbwa vile tu umeumbwa, sayansi yako sasa tuachane na kiroho, vile tu umeumbwa hivi. Jicho lako bila kuuliza akili linafungaga likiona kitu inakuja. Kweli ama uongo? Ha? Before hata ukajasikia kisauti tu, ni nini ya kwanza kufanya? Simuongee. Ukisikia kitu hata ukajasikia saa hii kiti imeanguka pale, kitu ya kwanza ni wakampelekea. Mara tu huyo pepo alipomuona Yesu alimtia mtoto kifafa, naye mtoto akaanguka chini akagaagaa na kutoa povu kinywani. Yesu akamuuliza baba yake huyo mtoto, amepatwa na mambo hayo tangu lini? Naye akamjibu. So nilikuwa nataka uone hapo Yesu anasema amepatwa na haya mambo. Kwa hivyo ni mambo yamemtokea, ni mambo yanakuja kutoka nje yanampata huyu mtoto. So akamuuliza, yamekuwa yakimpata hivi kutoka lini? Haya mambo mnaweza mdharau kwa sababu ako kwa hii hali, lakini hamjui anapatagwa na mambo. Huyu ni kupatwa na mambo, anapatwa na mambo. Haya mambo humpata. Yesu anamuuliza, yamekuwa yakimpata kutoka lini? Usidharau mtu, ni mambo yanampata. Haya, ingekuwa mnaelewa haraka tungekuwa tumemaliza. Naye akamjibu, tangu utoto wake, na mara nyingi pepo huyo amemwangusha motoni na kwa maji ili amwangamize kabisa. Lile neno tena sasa, kwanza pale alimuibia. Kwanza alimuibia, neno linasema he has robbed him of speech. Hapa inasema anajaribu sana kumwangusha kwa moto ndio amwangamize. Kusudi saa hii tayari huyo roho amekuja, amekuibia maombi, amekuibia afya. Kile ameshindwa kufanya ni ameshindwa kukuingiza kwa kifo. Sasa Yesu anaingilia just before shetani afanye kile alikuwa anataka kufanya. Umenipata sasa? Ndio maana tuko na mahali pa maombi wapendwa. The house of God, mahali ambapo tunaweza kuja, kile ambacho kimetumwa kwetu kimetuingia, kinatoka, kile kinakuja kinaonekana mapema, tunakiepuka. Mwingine anasema sasa nitaishingi hivi. Na, my friend, hakuna njia ingine. Kondoo hawezi choka kuchungwa. Kondoo hawezi choka, ni kama vile hawezi choka kula.
Hivyo huwezi choka kula, itabidi hautachoka kutafuta Mungu. Maana siku tunaishi ni zile mbaya. Tukimalizia Yesu, verse 25. Yesu alipouona umati wa watu unaongezeka upesi mbele yake, alimkemea yule pepo mchafu. Pepo unayemfanya huyu mtoto kuwa bubu. Listen to that statement. Wewe pepo unayemfanya huyu mtu asijisaidie, toka kwake. Hiyo ndio tunatafutaga kwa deliverance. Tumeelewana? Kile tunatafuta kwa deliverance ni hiyo. Yesu akawa anasema ni kama kujeni kiondo na your friend mkifuatana mmoja nyuma ya mwingine. Sasa watu wana, hebu inama. Hebu inama. Na wewe sasa, na wewe nataka umlalie awe hawezi amka. Hivyo sasa tembea. Nataka utembee. Sasa Karisi wewe kuja tu, kuje, jikaze ukuje na ukijaribu kujiinua. Sasa huyu mwekundu huyu haonekani kwa macho ya mwili na damu. Lakini Yesu, watu wakiona mama ameshindwa kutembea kwa Luke chapter 13, Yesu anaona kile kinafanya ainame. Tumepatana? So huu ndio uwezo Mungu hupea watumishi, deal na hili jambo juu hili ndilo watu hawaoni. Hiyo ndio maana tunatafutaga ukombozi. Praise God. Sasa ndio ikawa Yesu akamwambia, wewe pepo unayemfanya huyu mtu kuinama, wewe kaa hapo usitoke, finya kabisa juu wakati wako umeisha. Pepo unayemfanya huyu mtoto kuwa bubu na kiziwi na kuamuru mtoke mtoto huyu wala usimuingie tena. Praise God. So Yesu akasema, wewe pepo unayefanya huyu kijana kuinama, mtoke na usiwahi rudi tena. Pepo inaelewa hiyo mamlaka sana, ikatoka. Sasa ni nini itazuia huyu kusimama? Umeelewa ni nini tunafanya kwa Mungu? Sema Bwana Yesu, wachilie ukombozi kanisani mara 100 kuliko siku zingine zote. Na huu mwaka tukimbizaneni na ukombozi.